Watu wote tunawakaribisha
Babati Crusade, Mega Crusade, Babati Mega Crusade.
Viwanja vya stendi ya
Hapa Babati tunaelekea wapi? Hapa tunaelekea stendi inaitwa Bonga Bonga. Huo ni mtaa wa watu ambao hawajaamini Injili. Tunaenda kupeleka Injili, hatupoi wainjilisti.
Mkutano wa dini ni mkutano wa neno la Mungu, Injili ya Yesu Kristo, Injili iwezayo kubadilisha maisha ya mtu kama ilivyonibadilisha mimi nilipokuwa mwanamuziki zamani, nikiimba usipate tabu neema, nikiwa na Dr. Remmy Ongala. Humu tulipita tukipiga muziki, tukikonyeza konyeza na wadada, lakini leo nahubiri Injili. Yesu anaokoa. Tunawapenda na ndio maana tumekuja kikundi kikubwa kuja kuleta neno la Mungu kwa wakazi wa mkoa wa Manyara, Babati makao makuu. Tunawakaribisha akina mama. Ukimaliza kazi zako njoo tafadhali. Vijana wa bodaboda tunawakaribisha, karibuni kwenye mkutano. Yesu anawapenda. Umeishi kwa taabu mama, umezaa mtoto wa kwanza kikojozi, wa pili mwizi wa mboga, wa tatu hataki shule, mimba ya nne ikaharibika. Njoo kwenye mkutano, Yesu atakuondolea hayo mateso. Yesu atakuondolea hiyo tabu. Unalala na ndoto mbaya, njoo kwenye mkutano, njoo mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Tunakwenda kitongoji cha Mbele, tunatangaza mkutano wa neno la Mungu, wala sio mkutano wa dini. Watu wenye shida, vifungo na mateso wanaombewa na kufunguliwa. Maombezi ni bure, hulipi chochote, mkutano hauna kiingilio. Njoo. Umejaribu kwa waganga miaka nenda miaka rudi, bado uko pale pale, kila ukipata mimba inatoka. Njoo kwenye mkutano. Umeolewa lakini huna furaha na ndoa yako. Baba amekuwa kama kambale wa ziwa Babati, hatulii nyumbani. Kuna wadada wanamkolezea huko aliko, akilala anaweweseka, wewe nakuona kama ganda la ndizi. Njoo kwenye mkutano ukaiponye ndoa yako, ukawaponye na watoto wako. Karibuni, karibuni, nyinyi ni watu wa maana. Mungu anawapenda, ametutuma tuje tulete habari njema. Ni mkutano wa Injili unaofanyika kwenye stendi ya zamani mjini kati Babati. Karibuni wanawake kwa wanaume, wakubwa kwa wadogo, watu wa dini zote. Huu sio mkutano wa dini, tunawaalika tafadhali. Mimi ninayesema na wewe, nalikuwa na dini yangu, nilikuwa mtu wa maana, nilijidhani kwamba ni mtu wa mafanikio, nilikuwa mwanamuziki mkubwa, nikaimba usipate tabu, lakini Mungu akasema wewe njoo huku. Haleluya! Nililogwa nikalogekwa, lakini leo hii silogeki. Na uwaambie wachawi Yesu anawapenda. Hatuna ugomvi na dini ya mtu. Wewe njoo sikiliza mkutano. Katika maneno 10 inawezekana moja likabadilisha maisha yako. Kijana unaendesha bajaji, njoo, njoo. Mimi nilikuwa napata fedha naenda Ulaya na Remmy, lakini ilikuwa kama round about. Hela inaingilia mkono huu inatokea huku kwenda kwa waganga, inaingilia mkono huu inatokea huku kwenda kwa Ashura, inaingilia mkono huu inatokea huku kwenda kwenye pombe. Nilikuwa cha pombe. Unajua cha pombe? Yule kwenye mitandao yule Masele yule hajafikia kwangu, lakini Bwana amenibadilisha. Nimeokoka leo naihubiri Injili na tumekuja kuwaletea habari njema. Acha kuteseka. Bonga kwa Yesu. Hodi hodi hodi, watu wa Bonga, wakazi wa kitongoji hiki cha Bonga, tumekuja Babati, mkoa wa Manyara, ni mkutano wa neno la Mungu, mkutano mkubwa wa Injili unaofanyika katika viwanja vya stendi ya zamani mjini kati Babati. Tunawaalika watu wote, watu wa kabila zote, watu Wa dini zote, Yesu anawapenda.
Tembea, tembea, tembea.
Acha kuteseka, njoo kwenye mkutano utafanyiwa maombezi, hali inayokukabili itaondoshwa. Huu ni mkutano, si mkutano wa dini, si mkutano wa siasa, sio mkutano wa biashara, ni mkutano wa neno la Mungu.
Tembelea kule pembeni.
Neno la Mungu kwa ajili ya watu wote wenye mwili. Bonga kwa Yesu. Tunakualika wewe mama, tunakualika wewe baba, kijana wa kike na wa kiume, tunawaalika jioni ya leo mjini Babati, stendi ya zamani. Tunawaalika watu wote, watu wa dini zote, watu wa kabila zote, watu wa rika lote, tunawaalika mjini Babati, stendi ya zamani. Ni mkutano wa neno la Mungu, ni mkutano wa Injili ya Yesu Kristo. Watu wanaombewa, watu wanaponywa, wenye shida na tabu wanafunguliwa, wenye mateso, wenye vilio, Bwana anawarejeshea furaha na amani. Yesu anaokoa. Acha kuteseka. Hatuna shida na dini yako, lakini tunachokisema, njoo wewe mwenyewe uwe shahidi kwenye matendo yanayotendeka katika mkutano ule mkubwa wa Injili stendi ya zamani mjini Babati. Vijana wa bodaboda, njoni, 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 njoni wote.
Huyu anayeongea ni Chidumule, mwimbaji wa zamani sana aliyeimba na kina Remmy Ongala, lakini yeye sasa hivi anaimba ndani ya Yesu.
Haleluya.
Tuko hapa sokoni, tunaingia hapo sokoni kufanya advertise, umsikilize. Asante sana. Tunaingia hapo sokoni kwa matangazo ya mkutano. Tunaingia hapo sokoni. Naomba mlioko juu ya lami mnaweza mkateremka pale sokoni ili kumsikiliza huyu mwimbaji mkubwa sana, nguli wa nyimbo za Injili, mhubiri mkubwa ambaye anahubiri na kuimba, sio mwingine ni Cosmas Chidumule ambaye anatamba sana na wimbo unaosema.
Tunakualika wewe baba, kijana wa kike na wa kiume, tunawaalika jioni ya leo mjini Babati, stendi ya zamani. Tunawaalika watu wote, watu wa dini zote, watu wa kabila zote, watu wa rika lote, tunawaalika mjini Babati, stendi ya zamani. Ni mkutano wa neno la Mungu, ni mkutano wa Injili ya Yesu Kristo. Watu wanaombewa, watu wanaponywa, wenye shida na tabu wanafunguliwa, wenye mateso, wenye vilio, Bwana.
Angalie, fungua macho yako jitazame, ni siku za mwisho.
Hodi wakazi wa kitongoji hiki, bonga bonga kwa Yesu. Mimi ninayeongea na wewe ninaitwa Cosmas Tobias Chidumule, ni mhubiri wa neno la Mungu, mhubiri wa Injili. Hapo awali nilipokuwa bado kijana mdogo, nilikuwa mwanamuziki. Najua vijana wa zamani mmezijua hizo nyimbo, Usipate Tabu, Neema na nyimbo nyingine nyingi. Nilikuwa na Dr. Remi tukizunguka duniani kote kupiga muziki wa dansi, lakini Yesu ameniokoa. Hakuna madhara mabaya kama kuishi bila Yesu. Nilikuwa na dini yangu, lakini nilikuwa nalogeka. Nilikuwa na dini yangu, lakini nilikuwa mlevi. Nilikuwa na dini yangu, nimelelewa katika misingi ya dini, lakini haikunisaidia. Bwana ameniokoa, Yesu ameniokoa, ameyabadilisha maisha yangu. Na leo ninakuja Babati, tuna mkutano mkubwa wa Injili katika kiwanja cha stendi ya zamani. Tunawaalika watu wa dini zote, watu wa kabila zote, wa kila rika, wafanye biashara, wavuvi.
Wafugaji na wakulima, Bwana wa neema amenituma pamoja na watumishi wengine wengi kuja kuhubiri Injili. Tunawaalika jamani, karibuni watu wa Babati, karibuni kwenye mkutano wa Injili. Yesu anaokoa, Yesu anabadilisha maisha. Yesu aliyenibadilisha mimi na kunitoa kwenye ulevi wa kila aina unaojua wewe, Bwana wa utukufu akanitoa huko. Leo ninahubiri Injili, ni habari njema ziletazo wokovu. Dini yako haiwezi kukusaidia, wala sisi hatuna ugomvi na dini ya mtu. Wewe njoo ulivyo, yale maneno yanayohubiriwa pale utakayoyasikiliza, lipo moja litafika kwako, litabadilisha ndoa yako. Hivi nikuulize mama, hujachoka kuteseka? Ukazaa wa kwanza mtoto kikojozi, ukazaa mtoto wa pili mwizi wa mboga, ukazaa mtoto wa tatu hataki shule, mwingine mwizi wa miwa. Njooni mkaziponye ndoa zenu akina mama. Akina mama, hata mimi ni mtoto wa mama yangu, nilizaliwa nikalelewa kwenye misingi ya kidini, lakini kwa sababu ya makundi na vijana wenzangu nikaingia katika ulevi ambao hata watoto wako ambao wanakutesa saa hizi sio akili zao. Shetani yuko kwenye dunia hii kutuharibia uzao, kutuharibia watoto wetu, kuharibu ndoa za watu, kuharibu afya, kuharibu kila kitu. Watu wengi tumeishi kwa mateso tangu enzi za baba zetu, tumekuwa na hatia kupita kiasi. Sisi na wafalme wetu, sisi na mama zetu walitupeleka kwa waganga. Mama mwingine ulikwenda kwa mganga ukiwa mjamzito, ukapewa jina la mtoto kutoka kwenye madhabahu ya mganga. Leo mtoto amekuwa hashikiki, haambiliki, hafundishiki. Sio kosa la mtoto wala sio kosa lako wewe. Njoo kwenye mkutano. Haleluya! Kuna wakati nililogwa nikaimba, mwenzenu usiku wasilali nateseka, usingizi sipaki na baki nahangaika, kuyasema yote ninayo. Yani nilikuwa kwenye ndoto naona mambo ya ajabu ajabu. Wewe unaota ndoto, mara unafukuzwa na nyoka, mara unafukuzwa na mbwa, mara unafukuzwa na sungura. Hayo ni mapepo. Dada, kuolewa huolewi. Ukilala unaona unafanya mapenzi na mtu, eti kuna mtu Mwarabu Mwarabu, hilo ni jini, jini mahaba. Hautakaa uolewe. Wakati mwingine hujaolewa, unaota ndoto unanyonyesha, umezaa na mapepo. Njoo kwenye mkutano, mapepo yataondoka, mapepo yatatimua, utakuwa salama, utayaponya maisha yako. Haleluya! Unakula udongo, we nyoka. Udongo chakula cha nyoka. Kwa nini wamama wengi wanakula udongo? Wana mapepo ya jini nyoka ndani ya tumbo zao. Njoo kwenye mkutano, wewe njoo ulivyo. Kama una nauli ya kurudia, njoo baada ya mkutano nione, mwambie Chidumule uliniambia nije. Wewe njoo, njoo tu. Ustadhi tunakukaribisha, maalim tunawakaribisha, watu wa dini zote mje kwenye mkutano wa neno la Mungu, sio mkutano wa dini. Viwanja vya stendi ya zamani Babati mjini, tunawaalika watu wote, tunawapenda. Tumeacha shughuli, tumekuja tuseme uzuri wa Bwana. Maana mimi nami nilijiona msomi, lakini nilikuwa na garagara kwenye mitaru, shauri ya pombe na ulevi na bangi na mambo mengine na mahirizi mfukoni, hayakunisaidia. Lakini nilipookoka, ninatangaza mchawi yoyote mwambie yule mzee amesema yeye harogeki kwa sababu yuko ndani ya Yesu. Ili umloge mtu aliyeokoka, kwanza umloge Mungu, umpasue Mungu, umtoe Yesu, umpasue Yesu ndio mkute mlokole ndani. Njoo, njoo, njoo Babati mjini, stendi ya zamani. Dada, mama, kijana wa kiume, dereva wa bodaboda, njoo. Yesu anawapenda. Hakika pendo la Kristo limeyafanya maisha yangu, yamenipa ujasiri. Ninaweza kuyasema haya hata kama kuna mchawi anatesa watu kwenye kitongoji hiki, mpe salamu zake, mwambie Chidumule amesema wewe Yesu anakupenda, acha uchawi, acha kutesa watu. Na wewe peke yako utakapokuja kwenye mkutano ule ukampokea Yesu, Utawafurahia ndugu zako waliokuwa wanakudharau, maana Yesu atakuheshimisha. Leo mimi kwenye vikao vya familia, mimi lazima niwepo ndio kikao kifanyike. Kwa sababu gani? Mungu amejaza hekima ndani yangu. Yale mambo ya kijingajinga hayapo, mambo ya kukonyeza konyeza watoto wa watu hayapo. Niko sawa sawa, nimesimama na Yesu, niko ndani ya Yesu na burudika, niko ndani. Hebu maisha bila Yesu utaonewa kabisa, utajiambiwa na wachawi we. Kila siku ukiamka umechoka, kumbe umeenda kupalilia mbaazi usiku. Mungu wangu, wachawi hawana huruma. Njoo kwenye mkutano jioni ya leo, tunawaalika watu wa dini zote. Twende bibi, mjukuu, twende huku wewe. Oya, tayari? Haya ya huku huku, bibi, huku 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 huku. Haya, twende twende kwenye gari.
Sijui ilikuwa ni bendi gani?
Ilikuwa na Mlimani Park.
Mlimani Park.
Usipate tabu neema, ndio mimi niliimba. Ugomvi wa baba na mama. Mama oh mama, salamu zako. Nimeimba na Remi. Humu tulipita humu mote humu. Wakati huo hapa Babati mkuu wa wilaya kwa Mwabulambo. Nilipita na bendi inaitwa Butia Majazi pale mjini pale. Mkuu wa wilaya Mwabulambo. Na unajua Mwabulambo alivyokufa, nini kilimuua unajua. Haleluya. Tumepoteza watu wengi. Udongo umekula watu wengi. Watu wengi wamekufa kabla ya wakati. Mungu anataka mtu azaliwe akue. Sawa sawa, awe na watoto na wajukuu. Lakini leo utakuta mababu wanaenda kutafuta mirathi ya wajukuu zao. Vijana wengi wamekufa kabla ya wakati. Nini? Ukimwi, bangi, gongo na mambo mengine machafu. Naweza kusema kutwa nzima kwa sababu nimeuona wema wa Bwana. Alinitoa kwenye kichaka cha uharibifu na mateso ya kuonewa na ulevi. Ulevi ambao kwa sababu ya jina kubwa na hela nilizokuwa nazo nilikuwa na uwezo wa kumtuma polisi bangi. Wewe unaweza? Maisha hiyo.
Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, usisite kubonyeza alama nyekundu na kusubscribe, kisha bonyeza kitufe cha kengele. Na kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kuhabarishwa na NYTV. Unangoja nini sasa ili kupata habari za uhakika? Ni NYTV pekee.